Hujambo mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media. Tume ya IEBC yaitaka mahakama kutupilia mbali kesi ya kumzuia naibu William Ruto na running mate wake Rigathi GACHAGUA kuapishwa endapo atachaguliwa kama rais wa tano nchini. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na runinga ya KTN, taarifa hizo zilisema hivi: IEBC asks Supreme Court to throw out William Ruto Rigathi GACHAGUA case. Katika pingamizi za kesi hii ambayo iliripotiwa na petitioners 11 na malalamiko ya integrity issues, tume ya IEBC ilibishana kuwa Supreme Court haina mamlaka yoyote ya kuhalalisha au kutohalalisha uteuzi wa wagombea katika application za kijumla. Kulingana na tume hiyo ya IEBC, suala hilo la uadilifu ambalo liliripotiwa na petitioners hao litakuwa likifanya mahakama iingilie kati ya shughuli na majukumu ya IEBC, na kwa hivyo kesi hiyo inastahili kutupiliwa mbali. Objection hii ya IEBC iliongozwa na kuripotiwa na mawakili Olendo, Orare na Samba. Matukio haya yanakuja wakati ambapo uhesabu wa kura unazidi kuendelea kule National Tallying Center Bomas mjini Nairobi, na hesabu hizo zinaonyesha mchuano mkali kati yake kiongozi wa UDA William Ruto na yule wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Basi mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia malalamiko hayo ya IEBC na jinsi wanajaribu kufanya Supreme Court iweze kuwithdraw ile kesi yake petitioners hao. Basi mpenzi mtazamaji, fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu swala hili. Basi ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii na tuungane kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media, karibu.